Ni asilimia 13 pekee ya hospitali nchini ambazo zina nafasi ya matibabu ya meno, hali ambayo inahatarisha maisha ya Wakenya wengi. Wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku tabibu wa meno, viongozi wa baraza la madaktari wa meno nchini wamesema hali hiyo ni hatarishi kwa nchi na hatua madhubuti zinastahili kuchukuliwa. Wakenya chungu nzima wamefaidika na matibabu bila malipo kwenye hafla hiyo Kapenguria.
Kuangalia venye wana
Anacheka. Nikiona mtoto anacheka, si ni venye ana brushingi.
Unakuja side ya juu, una brush round and round, sawa?
We want each and every Kenyan to be able to access oral health services wherever they are. It doesn't matter how far-flung that area is. And we're very grateful for Mount Kenya for training professionals who are willing to go to the villages, to the local facilities and support oral health.
We've been able to reach a population of around 1,700 students. Each have been empowered enough with the oral health knowledge.